Huyu kocha wa Yanga ni Bobish.
Bobish unamaanisha nini?
Yaani kuna baadhi ya watu wanaona kama yupo kocha kweli, kuna baadhi ya mashabiki wanaona hamna kocha.
Unga unga au?
Mimi naamini kocha yupo, isipokuwa kuna mawili ambayo sasa haya Yanga ndio yanayoumiza kichwa. Ni either wamsubiri kocha au wamuondoe asije akawachelewesha. Wako kwenye kipindi ambacho
Hicho unachozungumza ni unachotamani wawaze hivyo au unahisi ndio wanavyowaza hivyo?
ndio wanavyowaza. She yule Romain Folz mimi siamini kama kocha mbaya, isipokuwa sasa hivi yeye kaifanya Yanga ianze upya. Yanga sasa hivi wameanza upya, yani namna ambavyo yeye kaanza upya kwa sababu ana system yake anataka kwenye timu, ana mienendo yake ambayo iko tofauti na makocha wengine waliopita.
Ikiwa makocha wengine waliondoka ondoka wote walikuwa watu wanaendelea
Utofauti wake mkubwa alionao na wenzake waliowahi kupita ndio umeifanya leo Yanga inaonekana inaanza upya. Na kinachosaidia hali sasa hivi bado ni shwari ni sababu timu imepatapata matokeo. Let's say angeanza ligi mechi ya kwanza draw, mechi ya pili draw, mechi ya kimataifa sijui draw.
au kimataifa zile.
Watu wasingemuelewa zaidi hapa. Yaani imagine tu sasa hivi timu ndio iko hivi inapata matokeo, lakini wanamuongelea kocha hafai, kocha aende. Sasa unajiuliza angetoa draw au ingekuwa mambo kama kule Unyamani ingekuwaje? Kwa hiyo unapata majibu, unaona viongozi wapo kwenye mtego, viongozi wa Yanga. Tumvumilie huyu kwamba hichi anachokileta kwenye timu wachezaji wa kikikechi kitatupa timu ambayo itakuwa imara zaidi, au anatuchelewesha tumlete mtu ambaye anaijua ligi ya Tanzania, anawajua wachezaji wetu. Kwa viongozi wako kwenye mtego, viongozi wa Yanga ni either wamsubiri wamvumilie kocha au wamwambie bwana, sisi hapa masuala ya kusubiriana hii sio kombolela, kwamba wengine wote tushaonekana, sasa tunamtegemea mtu abutue kopo ndo atuokoe. Bwana wewe nenda. Kwa hiyo Yanga wako kwenye kipindi kigumu, na ni vile tu timu inapata matokeo ndio maana watu hawaoni. Lakini Young Africans ni timu ambayo kwenye namna inavyocheza sasa hivi unaiona imeanza upya. Uzuri ni kwamba ina wachezaji wengi ambao walikuwepo msimu uliopita au misimu mitatu iliyopita, kwa hiyo wanajuana. Ni wachezaji ambao unawaona wanacheza kwa combination ile tu kwa sababu wana chemistry, lakini sio pase goli limefungwa kwa sababu wachezaji wamematch. Mimi nitakupa mfano.